Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Zuchu siku ya leo amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuzungumzia sakata zima ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mume wake kipenzi Diamond Platnumz pamoja na ex wake mwanadada Hamisa Mobetto. Hilo jambo tumeliona limetrendi sana mitandaoni, kila mtu akiwa analiongelea kwa namna tofauti tofauti, lakini pia tunafahamu Zuchu na yeye pia ni muhusika mkuu katika hili jambo kwa sababu yeye mwanaume wake au mume wake ndiye mtu wa kwanza ambaye anashukiwa kuharibu au kusababisha mgogoro katika ndoa ya mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mwanakaka Aziz Ki. Jambo hilo ikiwa inasemekana wazi kwamba chanzo kikubwa ni mtoto Hamisa Mobetto akiwa anatamani kwamba mtoto wake apate mawasiliano mazuri na baba yake Diamond Platnumz, licha ya kwamba baba yake mwanzoni alimkataa, lakini sasa hivi ameshamkubali kwamba yule ni mtoto wake na ameamua kusimama kidete kwa ajili tu ya kusimama kama baba na kumlea mtoto wake vizuri. Sasa Zuchu siku ya leo ameweza kuondoa utata mkubwa ambao ulikuwa unaendelea mitandaoni, wengi wakiwa wanazungumza kwa nini hili jambo linaendelea kuzungumzwa, alafu Zuchu amekaa kimya, hataki kuzungumzia hili jambo. Zuchu ameamua kuondoa utata baada tu ya kuposti video katika ukurasa wake wa Snapchat akiwa anazungumzia hili jambo la Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Kwanza kabisa Zuchu akiwa anadai na kuzungumza wazi kwamba ni kawaida kwa mwanaume yeyote kama Aziz Ki kumuonea wivu mwanamke wake kama Hamisa Mobetto. Ukimwangalia Hamisa Mobetto ni dada mrembo, kwa hiyo mwanaume yeyote ambaye atakuwa na Hamisa Mobetto ni lazima tu atakuwa na wasiwasi, hilo ni jambo la kawaida. Sasa Zuchu akiwa anawaondoa utata mashabiki zake na kudai kwamba yeye ni mke halali wa Bwana Nasibu Diamond Platnumz, kwa hiyo chochote ambacho labda kitaendelea kwa Diamond yeye mara nyingi sana huwa anakifahamu, na akawa anadai kwamba jambo hili mpaka limefika kwa Hamisa kwamba Diamond anataka kuanza kumlea mtoto wake. Zuchu anadai yeye ndo mtu wa kwanza ambaye alimshauri Diamond Platnumz. Alikaa chini na Diamond na kumweleza kwamba wewe unawajali watoto wengine, wakina Tiffah, wakina Nillan, wakina Nasibu Junior haka kadogo, lakini vipi yule mtoto wa Hamisa Mobetto? Zuchu aliamua kusimama kama mke kwa Diamond Platnumz na kumkumbusha kwamba unatakiwa kukumbuka, sawa una watoto wengine, lakini yule mtoto ambaye ulimtenga na kumtelekeza, yule mtoto atakuja baadaye, huwezi kujua atakuja kuwa nani, lakini pia hapo baadaye atakuja kujisikia vibaya kwamba baba yako ni superstar mkubwa na anamuona kabisa kwenye TV na anamuona katika simu yake, lakini huyo baba yake hawasiliani naye, baba yake hampigii simu, jambo ambalo Zuchu likawa linamuumiza sana kuona kwamba Diamond anawajali watoto wengine, lakini huyu mtoto wa Hamisa Mobetto akawa amemtenga. Sasa Zuchu aliamua kusimama kama mama. Uchungu alioupata ni ule uchungu ambao aliwahi kuupata Hamisa Mobetto kipindi cha nyuma Diamond alipomkataa yule mtoto. Sasa Zuchu anasema yeye alipomshauri Diamond, baadaye hakujua kama Diamond ataweza kutake action yoyote. Baadaye Diamond alimtafuta Hamisa Mobetto kwa nia njema kabisa ya kuwasiliana kuhusiana na baba na yeye pia kama baba kusimama katika majukumu yake, jambo ambalo Zuchu anakuambia sasa hivi limeleta mjadala mkubwa. Ni baada tu ya Aziz Ki kulipokea lile jambo, Hamisa Mobetto hakukaa chini vizuri na mwanaume wake kuweza kumwelekeza nini ambacho kinaendelea kati yake pamoja na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Alitakuwa tu kumwambia sasa hivi Diamond anataka kuchukua majukumu ya kumwangalia huyu mtoto, lakini pia Zuchu akawa anadai Diamond Platnumz alikuwa anamuomba sana Hamisa kama itawezekana aweze kumchukua yule mtoto aje kuishi hapo nyumbani kwa Mama Dangote, ili mradi tu Diamond aweze kuwa karibu na mtoto wake. Na unaambiwa sasa hivi Diamond anajutia sana kumtenga yule mtoto, anajutia sana kumkataa yule mtoto kwa sababu tu Zuchu aliweza kumkumbusha na kumwambia kwamba unachokifanya sio kizuri, unaweza ukawajali hao watoto wengine, lakini baadaye wakikua wasikujali, aje ushangae yule ambaye umemtelekeza ndiye mtoto ambaye angekuja kukujali na kukupenda zaidi akiwa mkubwa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, ku like na turn on notification.